Hello, welcome back our YouTube channel. I hope umeamka salama kabisa, na leo ni tarehe 25 mwezi wa 4 2025. Niwape hongera memba wa Mkwanja Odds Win waliopo katika platform zangu ambazo natupia tips na wanaendelea kufanya vizuri kupitia game ambazo wanaziweka. Niwape hongera, hongera kubwa sana. Na kama ni mara yako ya kwanza unapita katika channel ya Mkwanja Odds Win, naitwa Mkwanja Odds Win, najitolea kutoa prediction kila siku katika channel ya Mkwanja Odds Win, elimu kuhusiana na swala zima la prediction, betting na mchezo aina ya football na basketball kila siku. Kikubwa hakikisha una subscribe, una turn on notification ili napoweza kuachia tips au content katika channel hii basi uweze kupata taarifa kuwa Mkwanja Odds Win kaachia content katika channel hii ya Mkwanja Odds Win. Kuna linki ya kuweza kujiunga katika WhatsApp channel na linki iko katika YouTube. Bonyeza sehemu iliyoandikwa more, kuna sehemu pale utaona linki ziko aina tatu ikiwemo ni Instagram, YouTube channel pamoja na WhatsApp channel. Bonyeza linki itakupeleka moja kwa moja katika WhatsApp channel. Kikubwa hakikisha umefungua akaunti ya Paripesa ambao tunaweza kuitumia sisi. Nadhani mwongozo mzima au video ya kuweza kufungua akaunti hiyo Paripesa nimekuwekea katika channel ya Mkwanja Odds Win. Kwa hiyo sio ya kukosa. Fungua akaunti yako ili mambo yaweze kwenda poa zaidi. Kuna game ambazo jana niweza kuziweka katika WhatsApp channel, nilikuwa nazicheza live na mara nyingi napenda sana kucheza game za live. Ilikuwa ni basketball Irani Super League. Ilikuwa na game ya Nafti ya ilikuwa ni game ya Nafti, ilikuwa ni game ya Nafti ya Abadan, Nafti Abadan vs Tabiat, na tips tuweza kuomba under 40.5 katika 3 quarter, yani quarter sita tuweza kuomba under 40.5 na odds ilikuwa ni 2. Nadhani game hiyo unaweza kuona na hapo tustake shilingi milioni 1. Na game ya pili ilikuwa ni hiyo ambayo tunaweza kucheza live. Nilikuwa nacheza live, ilikuwa ni basketball Irani Super League, ilikuwa na game ya Nafti Abadan vs Tabiat, na tips inaweza kuomba under 42.5 katika 4 quarter, na game hiyo ilikuwa na odds 2.07. Tuweza kustake shilingi milioni 1 na kuini milioni 2 na elfu saba na sabini. Na game hiyo inaweza kwenda vizuri. Tena game nyingine ambayo unaweza kuidouble mara mbili ilikuwa ni game hiyo hiyo ya Nefti Abadan vs Tabiat, na tips inaweza kuomba under 39.5 katika 3 quarter na odds ilikuwa ni 2.18, na tukaweza kustake shilingi milioni 1,290,000 na kuini milioni 2,812,200. Na game nyingine tena yenyewe pia inaweza kucheza live ilikuwa ni basketball Poland Elga Basket Liga, na game hiyo ilikuwa ni Dizik vs Zastal, na tips tuweza kuomba under 39.5 katika 3 quarter na odds ilikuwa ni 2.056, na tukawa tumestake shilingi milioni 1 na kuini milioni 2,556,000, milioni 2,056,000. Hizo ndo zilikuwa game za jana ambazo tunaweza kuzicheza live. Kikubwa tu memba wangu Mkwanja Odds Win, hakikisha una subscribe, una share, una like and comment. Na leo ni siku nyingine tena ambayo tumekuandalia tips na tuko katika season au mwendelezo wa games za football, basketball kwenye swala zima la betting au prediction, na tuna bet slip tatu. Leo nimeandaa bet slip tatu, na tukianza na bet slip yetu ya kwanza. Bet slip yetu ya kwanza ambayo nimekuwekea hii leo, bet slip ya kwanza. Tukianza kabisa game za leo tarehe 25 mwezi wa 4 2025, bet slip yetu ya kwanza ina game mbili yenye total odds 2.01. Tumeweza kustake shilingi 105,000 na 5,492.68. Na game yetu ya kwanza ni German to Bundesliga ikiwa na game ya Hertha vs Magdeburg, na tips tumeweza kuomba over 2.5 goals na odds ni 1.5, yani 1.50, na hiyo ni game ya kwanza ya leo. Na game ya pili itakuwa ni Football Ukraine Premier League ikiwa na game ya Zoria vs Levi. Tips tumeweza kuomba double chance aweze kushinda yoyote na odds ni 1.34, na total game katika bet slip yetu ni game ziko mbili na odds ni 2.01, na tumeweza kustake shilingi 105,492.68. Nadhani hiyo bet slip namba 1 unaweza kuiona hapo. Tukienda katika bet slip namba 2 ya leo, Tarehe 25 mwezi wa 4 2025, game yetu namba 2 ambayo tumekuandalia hapa katika chaneli ya Mkwanja Odds Win, game au bet slip namba 2 itakuwa ni bet slip yetu namba 2 itakuwa ina game tatu na ina total ya odds 2.461 na ina game tatu. Tumeweza kustake shilingi 200,000 na game yetu ya kwanza itakuwa Netherlands LVDs, itakuwa na game ya Feyenoord vs PEC Zwolle na tips tumeweza kuomba over 2 kwenye mabano goals, over 2 kwenye mabano goals na odds ni 1.146. Hiyo ni game ya kwanza, na game ya pili itakuwa ni football Portugal Premier Liga, itakuwa na game ya Famalicao vs Braga. Tips tunaweza kuomba over 2 kwenye mabano goals, over 2 kwenye mabano goals na odds ni 1.55. Hiyo ni game ya pili. Na game ya tatu itakuwa ni Football England Championship ikiwa na game ya Stoke City vs Sheffield United. Tips nimeweza kuomba under 11.5 corner na odds ni 1.386. Total odds ziko 2.461 na tumeweza kustake shilingi 200,000 katika bet slip namba 2 yenye game tatu. Ni bet slip ya tarehe 25 mwezi wa 4 2025. Kikubwa tu, memba wangu wa Mkwanja Odds Win, niendelee kukusihi, hakikisha umesubscribe channel ya Mkwanja Odds Win, hakikisha umelike, umecomment, hakikisha umejiunga katika magrupu yangu yote, platform zangu zote, na linki iko katika description ya channel ya Mkwanja Odds Win. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukaenda kwenye sehemu ya description pale, utaona kuna link joining, uendelee kuenjoy tips za Mkwanja Odds Win. Tukaenda katika bet slip namba 3. Bet slip yetu namba 3 ina game mbili na ina odds 2.022 na tumeweza kustake shilingi 84,000. Game hii ina game mbili ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 4 2025. Game yetu ya kwanza itakuwa ni France Ligue 1 ikiwa na game ya PSG, yani Paris Saint-Germain na vs Nice. Na tips hii tumeenda kuomba, nisikilize kwa makini, tumeweza kuomba to happen in first 5 minutes corner no first to happen, yani katika kipindi cha kwanza katika dakika 5 kisitokee kitu chochote, yani katika dakika za 5 za kwanza, mechi inapoanza dakika 5 za kwanza isitokee kitu kinaitwa corner, yani corner no first to happen, yani katika first, katika one, yani first happen katika kipindi cha kwanza, yani dakika 5 za kwanza kisitokee kitu chochote, corner isitokee, ambayo tunaitarget sisi ni corner. Na game namba 2 itakuwa ni Football Netherlands LVDs na yenyewe itakuwa ni game ya Feyenoord vs PEC Zwolle. Na tips nimeweza kuomba to happen in first 5 minutes corner no first to happen, yani katika dakika 5 za kwanza isitokee kona, na odds ni 1.422. Hizo ndio game za leo tarehe 25 mwezi wa 4 2025. Hiyo ni bet slip namba 3 yenye odds 2.022 na tumeweza kustake shilingi 84,000 na hizo ndio game za leo. Kikubwa tu hakikisha member wa Mkwanja Odds Win umesubscribe, umeshare, umelike and comment, na tukutane hapo baadaye katika video au content nyingine inayohusiana na swala zima la prediction. Asante.